Ongezeko la bei za unga wa mahindi limetokana na gharama ya juu ya ununuzi wa mahindi, ili hali ukame ukiathiri lishe la mifugo kwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Uchunguzi uliofanywa na kitengo cha habari za biashara cha Channel One katika maduka ya uuzaji wa rejareja jijini Nairobi uligundua kwamba pakiti ya kilo 2 ya unga wa mahindi inauzwa kwa bei ya shilingi 128. Bei za maziwa pia zimepanda kwa shilingi 3 katika muda wa wiki moja iliyopita, huku pakiti ya nusu lita ya maziwa ikiuzwa kwa shilingi 50 kutoka shilingi 45 wiki iliyopita kwenye maduka ya uuzaji wa rejareja jijini Nairobi. Kwingineko, upanuzi wa uwanja wa ndege wa Malindi katika muda uliowekwa umekumbwa na pigo kutokana na kutopatikana kwa ardhi ya kutosha. Meneja wa uwanja wa ndege wa Malindi Walter Angong amesema unyakuzi wa ardhi ya uwanja huo wa ndege umesababisha ujenzi huo kuendelea kwenye ardhi iliyopo na huenda kazi ya upanuzi wa uwanja huo ikaathiriwa.
The airport is to be expanded so that we can meet the demand of tourism, especially from Europe into this region, and also to disseminate the tourists into the local region.
Na wakulima wa majani chai wamehimizwa watumie teknolojia za kisasa za kilimo ili kuimarisha uzalishaji wa zao hilo na vile vile kuongeza mapato yao. Kulingana na shirika la ustawi wa majani chai nchini KTDA, mbinu duni za kilimo miongoni mwa wakulima wa mashamba madogo zinatishia utoaji wa zao hilo. KTDA inawahimiza wakulima kuimarisha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ufugaji kuku, ukulima wa nyanya na kabichi na vile vile upandaji wa miche ya miti ili kuuza.
Tea farmers who have worked tirelessly to gain modern skills of sustainable farming in crop production.
Hatimaye ukuaji wa sekta ya kibinafsi uliimarika kiasi mwezi uliopita kutokana na kupanuliwa kwa mtandao uliosaidiwa na ongezeko la uagizaji mpya wa bidhaa. Taarifa ya utafiti wa ununuzi iliyotolewa na benki ya Stanbic na taasisi ya HIS Markit unaonyesha kwamba kampuni za humu nchini ziliongeza idadi ya wafanyikazi wao kiasi kutokana na shinikizo la mahitaji. Hata hivyo, ongezeko hilo la ununuzi lilipungua kutoka kiwango cha asilimia 54.1 hapo mwezi Disemba hadi kiwango cha asilimia 52.0 mwezi Januari mwaka huu. Nicholas Nduati, Darubini Biashara.